Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Ami yangu, ai aina qatalatu Uthmana, wako wapi wale walimuua Uthman ibn Affan? Haya ndio mazingira ambayo tuelezane Waislamu ifahamike. Tusikubali kurubuniwa na kudanganywa na kuhadaiwa, tukafika pahala tukawachukia maswahaba, tukafika pahala tukaona dhana mbaya kwa maswahaba. Hiyo ndio madhumuni makubwa, kwamba Talha, Zubairi na Aisha walitoka pale walipo na kwenda Iraki. Lengo na madhumuni yao ni kutaka kulipa kisasi kwa kuuliwa Uthman ibn Affan. Ama Muawiya yeye kwa upande wake, Ali alipochukua nafasi ya uongozi radhiallahu ta'ala anhu warda, yeye Ali aliona kwamba baadhi ya viongozi wote takriban ambao walikuwa wamesimamishwa au wamewekwa na Uthman ibn Affan aondoshwe madarakani, akiwemo Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo wote wale waliondoshwa na wakaondoka, lakini ilipofika zamu ya Muawiya kwamba yeye aondoshwe katika nafasi ya uongozi, hapo yeye akawa hakuwa tayari kuondoshwa katika hilo, na akauliza, kwani mimi ni nani aliondosha? Akamwambia Ali. Mimi nauliza, wako wapi waliomuua ami yangu, mtoto wa ami yangu, yani waliomuua Uthmani? Wale aliowauliza, qalu lahu, wakamjibu huyu Muawiya ibn Abi Sufyan, bayi, tunakutaka kwanza toa kiapo cha utiifu kwa Ali, thumma talib biqatalati Uthman, kisha baadaye sasa hoji na taka kujua ni nani waliomuua Uthman ibn Affan. Kwanza wajibu wako ni kutoa kiapo cha utiifu kwa kiongozi. Qala, akasema la, hapana, mimi siko tayari kama sijaonyeshwa. Bal yusallimni qatalata Uthmana thumma bayi'uhu, mimi anipe anionyeshe kwamba hawa ndio waliomuua Uthman ibn Affan, kisha mimi ndio nimpe kiapo cha utiifu. Wadhalika anna Muawiya kana yara annahu ala quwwatin fi Sham, ye Muawiya alikuwa anaona ana nguvu kubwa huko Sham. Kwa hiyo nguvu kubwa hii itaweza kuwa pamoja na yeye katika kulipiza kisasi kwa hawa, hautofanya fujo hawa. Wa annahu lan yufarrita bihadhihi alquwa allati tuahiluhu lilintiqami, na kwamba yeye hawezi kuikosa nguvu hii ambayo nguvu hii tuahiluhu lilintiqami, inamwezesha yeye na kumpa ujasiri na uwezo wa kuweza kujilipiza min qatalati Uthmana, kutoka kwa wale wote waliomuua Uthman ibn Affan. Qala faqala, akasema la ubai'u, mimi sitoi kiapo cha utiifu hata yuktala qatalatu Uthmana, mpaka wauliwe wale wote waliomuua Uthman ibn Affan. Wa Ali yaqulu, na Ali anasema tubai, kwanza toa kiapo cha utiifu, thumma yundharu fi qatalati Uthmana, kisha baadaye ndio pataangaliwa ni nani waliomuua Uthman ibn Affan. Ali hivi ndivyo alisema, na baadhi ya wale ambao wajumbe wa Ali wamemshauri hivi Muawiya, toa kwanza kiapo cha utiifu kwa kiongozi, halafu hayo mengine yatafuata. Falikhtilafu baina Ali wa Muawiya radhiallahu ta'ala anhu huwa fi ayyihima nabda, fi ayyihima qablu. Kwa hiyo ikhtilafu ilikuwa baina ya Ali na Muawiya ni kwamba lipi liwe kabla, lipi lifanyike kabla. Hapo ndiko tatizo kwao. Kiapo cha utiifu kwanza, kisha waliomuua Uthmani au waliomuua Uthmani kwanza ndio kiapo cha utiifu. Hapo ndiko mzozo baina ya Ali pamoja na Muawiya katika kesi hiyo. Ali yara anna al-aula ayubaya, jambo lilikuwa bora kwa Muawiya kwanza atoe kiapo cha utiifu, thumma baada dhalika yundhar fi amri qatalati Uthmana, patazamwe juu ya suala zima la wale waliomuua Uthman ibn Affan. Indama tahdahu al-umuru, pale mambo atakapokuwa yametulia, watastatibu al-amnu, na amani inapatikana au ipo vizuri. Tastatibu al-amnu ay tastaqiru al-amnu, amnu imetulia, amani imepatikana, ipo, mambo yamepoa na amani ipo. Kwa hivyo Hivi ndivyo ambavyo alivyokiona Muawiya, nani Ali ibn Abi Talib. Kwanza kiapo cha utiifu wa Muawiya atoe, kisha baadaye patazamwe kuhusiana na wale waliomuua Uthmani baada ya mambo kutulia na amani kuwa salama. Aliona siasa yake Ali ibn Abi Talib, mambo yamechafuliwa na wachafuzi wana malengo, na malengo yao makubwa si mingineyo ni kuvuruga Uislamu. Hiyo ndio lengo lao. Kwa hiyo Ali aliona hapo zaidi, na moja katika madhara makubwa ya Uislamu leo, hatujui siasa za dunia zaenda vipi. Kwa wakati mwingine tunatoa fatwa bila kuangalia mazingira ya siasa zikoje. Mwisho wa siku sasa fatwa zile zinakuwa ni madhara makubwa katika umma wa Kiislamu. Yaani lazima tujue siasa ya dunia inakwendaje na maadui dhidi ya Uislamu wako wakoje, wamejipanga vipi, njia zao ni zipi. Fatwa yako lazima iendane na kujua mazingira. Ukishindwa kujua hilo ukatoa fatwa, basi ni mtihani mkubwa sana. Na hiyo inatokea sana katika ulimwengu wa leo Waislamu, inatokea sana. Hatutazami mazingira halisi, tutoe fatwa za aina gani na kwa mazingira gani. Jamani, lengo fatwa yako hivyo itakavyokuwa lazima iwe na malengo yale yale ya sheria. Ukisoma Qur'ani, ukisoma hadithi za Mtume, malengo makuu kwanza kabisa hifdhu dini, dini ihifadhiwe, dini ilindwe. Sasa unatoa fatwa dini ya Allah inapata madhara makubwa sana. Fatwa yako umeitazama vizuri wewe? Fatwa ina depend na mazingira na halisia mambo yakoje. Usipotazama hili kwa makini ukatoa fatwa, basi utakuwa umetoa nguvu kwa maadui. Mwisho wa siku unakuja kujilaumu, lakini ushare na wewe ndio unategemewa na unaaminiwa. Kwa hiyo tuwe makini sana katika mazingira hasa leo. Kwa hiyo Ali sasa yake aliona hivyo, hawa washavuruga, washachafua mazingira, sasa hivi amani haipo, mambo hajatulia, vurugu bado, watu wanashubwa, watu wanashaka, watu hawajiamini, watu wamekosa imani kwa viongozi wa Kiislamu, hawana imani tena, machafuko yameshachafuliwa. Sasa hivi tukianza kushughulikia ule muua Uthmani, na wakati ndio hao hao bado tunao na nguvu bado hatujakuwa nayo ya kulinda mazingira ya amani. Tuache kwanza tutengeneze mazingira kwanza, kisha baadaye tuende kwenye masuala hayo. Hivi ndivyo ambavyo alivyokiona Ali ibn Abi Talib. Wa Muawiya kana yara al-aksa, Muawiya alikuwa akiona kinyume na hivyo. Idh kana yara, yeye alikuwa anaona anna awwala shay'in yajibu alayhim an yafaluhu, jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa wao kulifanya huwa qatlu qatalati Uthmana, kwanza kabisa kuwaua wale waliomuua Uthman ibn Affan. Baada dhalika an-nadharu fi mawdu'i al-khilafa, hapo tuangalie sehemu hasa inayohusu uongozi. Kaida ya usul fiqh ambao wanatazama misingi ya sheria, Qur'ani, Sunna, wanasema maslahatu almujtama'i muqaddamun ala maslahati nafsiyya, maslahi yanayohusu jamii kwa ujumla, jambo ambalo litahusu Uislamu kwa ujumla, basi litangulizwe hilo, kilipewe kipaumbele, alafu yafate maslahi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo Ali alikuwa katika maslaha al-mujtama, jamii, Uislamu kwanza, tulinde Uislamu kwanza, nguvu yake itakuja kutekeleza haya. Tukikosea hapa, hata tukifanya hili ni kazi bure, yataendelea maharibiko mengi, itakuwa hakuna maslahi. Falkhilafu baina Ali wa Muawiya huwa khilafu aulawiyat. Kwa hiyo khilafu baina ya Ali na Muawiya ilikuwa ni khilafu ya vipaumbele, aulawiyat, vipaumbele, kipi kiwekwe mwanzo na kipi kifuate. Hiyo ndio khilafu kubwa baina ya Ali na Muawiya. Wa kana ra'yu Talha wa Zubairi mithla ra'yi Muawiya, ilikuwa rai ya Talha na Zubairi ni mfano wa rai ya Muawiya. Wa huwa al-isra'u biqatl qatlati Uthman, naye ni kufanya haraka kuwaua wale waliomuua Uthman ibn Affan. Ma anna al-farqa baina Talha wa Zubairi min jihatin wa Muawiya min jihatin ukhra, pamoja na kwamba Tofauti baina ya Talha na Zubairi iko upande huu na Muawiya uko upande mwingine. Kwa nini? Anna Talha wa Zubair bayaa wa Muawiya lam yubayi ba'du. Talha, Zubairi walikuwa tayari washatoka kiapo cha utiifu kwa Ali, lakini Muawiya alikuwa bado. Pamoja kwamba wote waliona kwamba wauliwe kwanza hawa, lakini sasa Muawiya alikuwa bado, sharti lake kwanza wauliwe ndipo bai. Hawa walifanya bai kwanza, alafu kisha ndio wakataka hilo swala. Mawqifu sahaba min tilka almaarik, msimamo wa masahaba kwenye hivyo vita. Mawqifu as-sahabati min tilka almaarik, msimamo wa masahaba kwenye hivyo vita. Ikhtalafa sahabatu ala thalathi tawaif, masahaba wameikhtilafiana juu ya kadhia hiyo ya vita hivyo baina ya Ali na Muawiya makundi makuu matatu. At-taifatu al-ula, kundi la mwanzo, Talha wa Zubairi wa Aisha wa Muawiya. Tara hadhihi taifatun annahu yajibu at-ta'jilu biqatli qatalati Uthman. Wao walikuwa wanaona kwamba ni wajibu kuharakisha kuwaua wale wote wauaji waliomuua Uthman ibn Affan. Hili kundi la mwanzo ambalo ni kundi la Talha, Zubairi, Aisha na Muawiya. Ataifatu thania, kundi la pili, Ali wa man ma'ahu, Ali na wale wote wanamuunga mkono yeye. Tara hadhihi taifa, kundi hili linaona anna awwala shay'in yajibu an yakuna wa yuhsamu, jambo ambalo liwe na likatwe, ndivyo hiyo kwenye chake, huwa amru al-khilafa, ni jambo la khilafa tu, liwe na likatwe shauri, kusio na mjadala, kuna kusio na mjadala mwingine zaidi, ni jambo la uongozi. Wa ta'jilu an-nadhari fi mawdhi'i qatlati Uthman, na kuakhirisha, kwa maana kuchelewesha nini, kushughulikia au kutazama maudhui inayohusu wale waliomuua Uthman ibn Affan. Hili kundi la pili ambalo ni Ali na wale wote pamoja na Ali radhiallahu ta'ala anhum warḍahum. At-taifatu thalitha, kundi la tatu ni Saad ibn Umar, Saad wa ibn Umara wa Abu Huraira wa Muhammad ibn Maslama wal Ahnaf wa Usama wa Abu Bakri al-Thaqafi wa jullu sahaba. Tara hadhihi taifatun i'tizal al-qital. Saad ibn Umar, Abu Huraira, Muhammad ibn Maslama wal Ahnaf wa Usama wa Abu Bakra wa Abu Bakrata al-Thaqafi wa jullu sahaba, na wengi miongoni mwa masahaba, na masahaba wote waliobakia. Tara hadhihi taifatun i'tizal al-qital, wao kundi hili wanaona tukae mbali na mapambano, tusimunge mkono kwenda kupambana tukakaa upande wa Ali wala tusikae upande wa Muawiya, tuache kabisa, tusiingie kupambana na hao. Wao waliona hivyo. Wasababu hadhihi al-ikhtilafat, sababu kubwa ilipelekea mpaka yakatokezea haya yote ambayo yamejitokeza, anna al-umura kanat mushtabihatan, mambo yalikuwa tata, yalikuwa yanachanganya. Ni hivi ndivyo ilivyo Waislamu, na hata leo, yani wallahi sisi Waislamu tungelikuwa tunaiangalia vizuri historia yetu, wanasema sija historia ni sawa na mtumwa. Tungeifahamu vyema historia yetu sisi, basi hali ya leo hii tungekuwa makini na kujua tufanye nini. Mambo yametengenezwa yakaletewa shubuhati mpaka imefika pahala sasa hata ujue sijui ukamate wapi. Huyu asema hivi, yule anasema vile, yule yuko vile, huyu anamtwani huyu, huyu anamsakama huyu, alimuradi mtihani, mtihani, mtihani. Na kama usipotuliza akili yako ukakaa vizuri, uweza kujikuta unaunga mkono pahala, kumbe unaingia katika hilaki zaidi. Haya ndio mambo tulikuwa nayo hivi sasa Waislamu. Na wakati huo mambo yameshatengenezwa yakatengenezeka, hali imekuwa tete, watu hawaaminiani, kila mmoja siye nani ndiye.
Panataka watu waliotuliza akili kweli kweli na wamuombe Mungu sana ili wapate kujua wapi tutokee. Mambo yalikuwa katika hali. Wewe fikiria maswahaba mtume hawa, maswahaba hawa, khairukum qarni, katika nyinyi nyote wa bora kuliko nyote ni wale ambao mimi nimeishi nao, ni maswahaba hawa. Hali inakuwa hivi, mimi na wewe leo itakuwaje? Tulize akili Muislamu. Wal waqtu kana waqta fitnatin, na wakati ulikuwa ni wakati wa fitna kweli kweli. Fitna, fitna, fitna ya shubha ambayo mtu hajui haki iko wapi. Kila mmoja anaonyesha yeye ndio yuko katika haki. Ni fitna shubha hii, na kuna fitna shahawati, lakini fitna wakati huo ilikuwa ni fitna shubha. Watu wametengenezewa mazingira mpaka hata hajui wakamate wapi. Walidhalika lam yastati ahadun, hakuweza yote katika hao, an yatadabbara dhalika al-amra, azingatie vyema jambo hilo, wayatabayana haqiqatahu, na aweze kubaini ukweli wake, biwuduhi, kwa uwazi kabisa. Ilikuwa utata mkubwa sana katika wakati huo, katika mazingira hayo. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, anasema al-Hafidh Ibn Hajar, inna at-Tabariya akhraja bi sanadi sahihin an al-Ahnaf ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu warda, kwamba al-Imam at-Tabari mwandishi wa tarehe mkubwa sana ametoa kwa sanadi sahihi kutoka al-Ahnaf ibn Qais, sahaba huyu Allah mradhi, qala, anasema laqitu Talha wa Zubaira baada hasri Uthmana, mimi nilikutana na Talha na Zubairi baada ya Uthmani kuzingirwa nyumbani kwake, hakuna kutoka, wamemzingira nyumbani kwake. Kwa hiyo nikakutana mimi na Talha na Zubairi. Faqult, nikasema ma taamurani, jamani nyie mnaniamuru nini mimi? Fa inni arahu maktula, mimi namuona Uthmani ashauliwa. Anawauliza hawa watu wawili Talha na Zubairi, Uthmani ashazingirwa sasa, jamani mnanishaurije, mnaniambiaje mimi? Fa inni arahu maktula, mimi naona Uthmani ameshauliwa huyo. Qala, wakasema alayka bi Ali, tunakushauri sisi haraka sana, ikiwa Uthman atauliwa, peleka unga mkono, mchague Ali wa kiongozi. Wanasema hivi wao. Walaqitu Aisha, anasema nikutana na Aisha. Nani anasemayo? Huyu Ahnaf ibn Qais. Nikutana na Aisha baada ya katli Uthman. Sasa huyu nikutana na Uthman ashauliwa fi Makka, akiwa Aisha Makka. Faqultu, nikasema ma taamurini bi Aisha, unanipa amri gani, unishaurije bi Aisha mama wa waumini? Qalat, akasema bi Aisha, alayka bi Ali, nakushauri mimi bwana, haraka sana mchague Ali. Alayka bi Ali, mchague Ali. Naye amempa ushauri huo. Walamma kharaja haulai sahaba, walipotoka hawa masahaba ila marakati Jamal, walipokwenda katika vita vya Jamal, laqiyahum al-Ahnaf, hao wote hao alikutana nao Ahnaf, alikutana watu hawa. Faqala lahum, akawaambia jamani, wallahi la uqatilukum wa ma'akum ummul mu'minin, mimi sipigani na nyinyi na hali ya kuwa nyinyi mnaye mama waumini Aisha. Wala uqatil rajulan, wala mimi sipambani na mtu ambayo amartumuni bibayatihi, nyinyi mlinishauri mimi nimpe nimchague kwa kiongozi, tayari nishamchagua, alafu nikapiga naye bai, nimeshampa bai nikapiga naye, hapana, siwezi. Subhanallah. Huku kuna mama wa Waislamu, sipigani.
Mama Aisha yuko huku, huku kuna Ali ambaye mimi mliniamuru nyinyi nimpe bai afu nikapigana naye, siwezi. Kwa yeye ni miongoni mwa wale ambao hawakuwa kule wala huku. Waqad marra bina qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ali, na imepita kauli kwetu sisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali ibn Abi Talib, ya Ali innahu sayakunu bainaka baina Aisha amrun farfuq biha, ewe Ali, nakwambia katika maisha yako kunajitokezea wewe na Aisha kutoka kuna jambo, kuna kitu kinajitokeza kitaleta utata baina wewe na Aisha. Sasa nachokomba farfuq biha. Mtume anamwambia Ali, tafadhali kuwa mpole kwake, kuwa mpole kwake. Qala Ali fa ana ashqahum ya Rasulullah, mimi nitakuwa ndo victim wao siku hiyo, itakuwaje sasa? Ndo jemedari kiongozi mkuu wa juu, na hali ndio hiyo imetokezea hiyo, itakuwaje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema la, hapana, walakin idha kana dhalika, ikiwa hali ndio hiyo, fardudha ila ma'maniha, mrejeshe huyo kwenye sehemu yake ya amani, kamhifadhi, mweke vizuri. Tuliona kule ilivyotokezea hayo, Ali alikumbuka na saa hizi za Mtume, alikumbuka vizuri sana, alimwenzi kweli kweli mama Aisha, mama waumini, akamhifadhi na akampeleka sehemu ile ile ambayo yeye ametoka vizuri, atulie, kwa sababu anakumbuka maagizo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake yeye katika wakati huo, kabla hatajatokezea, basi ameambiwa. Kwa haya akawa anakumbuka sana na akafanya vile ambavyo yeye ameagizwa. Kwa hivyo haya ndio mazingira halisi yaliyokuwa wakati huo, fitna kubwa iliyokuwa wakati huo. Na kama Muislamu wewe uko pamoja na mimi tangu darasa hii tunapoanza, tangu mwanzo, maana shekhe wetu kitabu chetu hichi ametuanzia mbali sana tuweze kuelewa. Utagundua ya kwamba chokochoko na fitna ndo ile ile, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawako radhi kwako wewe, yani hawako radhi na hawatokuwa radhi, sio wakati wa Mtume salama ila qiyamisa. Walan tarda, lan harfu nafyun istiqbaliyun, na hii aya yatuonyesha hadha takriru rabbani, si mimi na wewe. Hii ni taarifa ambayo inathibitishwa na mwenye Mola mtukufu, sio taarifa ya kiumbe mwanadamu. Mola mwenye mtukufu ndiye anayethibitisha ya kwamba kamwe si wakati ule tu, mpaka kiama kitasimama, Mayahudi na Manaswara hawatokuwa radhi na wewe Muhammadi, na si Muhammadi peke yake, na wafuasi wako wote watakufuata wewe, ila wewe na wafuasi wako muwafuate wao. Mkifuata mila zao taban mtakuwa salama na wao, lakini hamkufuata hali itakuwa sivyo. Naam, haizi imeshuka. Tusema mpambana na mazingira haya magumu ya Mayahudi pale Madina, utesi mkubwa sana, fujo, mikataba inawekwa, wanatengua mikataba mpaka mwisho wa siku akavurumusha wote na kupigwa na wengine kutekwa, na ikafika pahala mpaka Waislamu wanazozana juu ya hawa Mayahudi ambao wamevunja mkataba, wametekwa, tufanyeje? Wako sasa tuache, tuachie, wengine nasema hapana, tuwaue. Hapana. Allah tabaraka wa taala akateremsha aya, fama lakum fil munafiqina fi'ataini wallahu arkasahum bima kasabu aturidna an tahdu man adalla Allah. Mna nini nyinyi Waislamu kwa wanafiki hao mmekuwa makundi mawili, wakati Allah tabaraka wa taala tayari ameshawapeleka kule kule wanakotaka wao, kwa sababu ya walio ya chuma, kashawaacha, kashawatelekeza, kashawatoa kwenye misingi ya imani kwa sababu ya haya ambao wenyewe wameyachuma. Nyie mwataka kuwaongoza ambao Allah watu washawapotosha. Kwa hiyo itoke kwa hawa Mayahudi, na Mayahudi bado wanaendelea mpaka wakati Mtume ashafariki, Utawala wa Bakari umeanza, fujo zikaanza, lakini hazikuwa na nguvu kiasi hicho. Akapambana akaweza kufanikiwa. Umar kakaja akapambana akafanikiwa. Uthman ibn Affan wakati wake sasa hapa sasa wakawa tayari washajiimarisha sana. Kuna watu waliosilimu kwa uongo, kumbe si wa kweli. Akina Abdullah ibn Sabai wakaingia humo ndani, mambo mengi wakasababisha. Hapa ndo kwenye chimbuko, ukisikia asabaiyuna ndio hao bwana alisilimu kwa uongo, akatengeneza mazingira magumu, akatengeneza fitna kubwa sana, ikaendelea. Ndio huyu watu wote wanaofuata ni sabaiyuna, wanaanza chimbuko ni wapi? Hawataki kuona dunia inaishi kwa salama, na wanaamini ya kwamba usalama wa dunia ni Uislamu tu, hakuna njia nyingine yote. Kwa hiyo hawataki kuliona hilo, ili yao yaendelee kuwepo. Kwa hiyo fitna na fujo itafanywa sana. Wameingia katika jamiati Islamia, wakatengeneza mazingira ya shubuhati humo, wakaweka hadithi nyingi dhaifu na mashaka mengi, wamecreate ideology, utaalamu, watu wametengenezea akili, si yani ali mradi watu wamefinywa kiakili na ufahamu, tukawa tofauti. Yani kuna hadithi zimeingizwa ambazo sio sahihi, maudhuati dhaifu zimetiwa, zinafanya kazi, zimeleta ikhtilafu. Kuna wale ambao watakaa kwenye misingi ya hadithi sahihi, lakini mindset za watu zimetengenezwa zio na ufahamu tofauti. Hapa tunarudi kwenye aya tukufu ya Allah vile vile. Sasa mwana wetu wa historia huyu katuambia siku zote unayeambiwa basi lazima uyarejeshe kwenye misingi sahihi, uyapime, halafu utazame tafsiri yako na ufahamu wako ni sawa sawa kwa mujibu wa dhana kuu iliyo ndani ya Qur'ani na mwongozo sahihi wa salama ni sawa sawa. Hilo lazima ulitazame. Kwa hiyo hapo tukiwa makini na kulelewa hilo Waislamu tutakaa sawa, lakini kinyume chake Allah tuafu na hali halisi tuliyokuwa nayo. Mawqif ahli sunna min Abdurrahman ibn Muljim, msimamo wa ahli sunna kwa huyu Abdurrahman ibn Muljim, wa qatalati Uthmana, na wale muua Uthmani, wa qatili Zubairi, na wale muua Zubairi, wa qatalati al-Husaini, na wale muua Husaini, wa amthali, na mfano watu kama hao. Nini msimamo wa ahli sunna wal jamaa? Qala al-Imam adh-Dhahabi, Ibn Muljim indana, kwetu sisi bwana huyu, mimman narju lahu an-nar, sisi tunahisi tunataraji kwake ni moto, tunatarajia kwake ni moto, hatuna jingine, tunatarajia kwake ni moto. Wanujawiz anna Allaha yatajawazu anhu, tunashukulia kwamba Allah huenda akamsamehe, hukumu yake ni yake Allah, lakini huenda Allah akamsamehe. Wa hukmuhu wa hukmu qatil Uthman, na hukumu yake ni hukumu ya wale waliomuua Uthmani, ya waliomuua Uthmani, wa qatil Zubairi, na waliomuua Zubairi, wa qatil Talha, na waliomuua Talha, wa qatil Sa'id ibn Jubairi, na waliomuua Sa'id ibn Jubairi, wa qatil Ammari, na waliomuua Ammari, wa qatil Kharija, na waliomuua Kharija, wa qatil Husaini, na waliomuua Husaini. Hukumu yao ni moja tu, huyo Abdurrahman ibn Muljim na hawa hukumu yao ni moja tu. Fakulu haulai, wote hawa, nabra'u minhum, sisi tuko mbali nao, wanubghidhuhum fillahi, na tunawachukia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wanakilu umurahum ila Allah, na mambo yao sisi tunayategemeza kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna jingine, tunamwachia mwenye Mola mtukufu. Aina alhaq fima waqa baina sahaba, sasa haki iko wapi kwa iliyotokezea baina ya masahaba? Wapi haki ipo? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an Ammari, Mjumbe amesema kuhusiana na Ammar ibn Yasir, taqtuluhu alfi'atu albaghiya, Ammari atakuja kuliwa na kikundi kilichoasi. Waqala anil khawarij, akasema kwa wale khawarij waliosema hatumtaki tena Ali wala hatumtaki Muawiya, wakajitenga wao hawa khawarij kutoka katwaa ya uongozi. Yakhurujuna, Mtume alisema kuhusiana nao, yakhurujuna ala hini ikhtilafi baina almuslimina, Watatoka pale ambapo Waislamu watakuwa na mzozo, watatoka watu taktuluhum aula altaifataini bilhaqi, watauliwa na kundi bora zaidi, kundi stahiki zaidi katika haki. Katika riwaya nyingine, wa fi riwayatin aqrabu taifataini ila alhaqi, kundi litakalowaua hawa ni kundi ambalo lipo kwenye haki zaidi, liko karibu zaidi na haki, kundi ambalo lipo karibu zaidi na haki. Kwa hivyo aula taifataini bilhaqi, kundi ambalo ni karibu zaidi na haki ndio hilo hilo ambalo litawaua hawa. Riwaya hii angalieni kwa makini mkubwa sana. Kundi litakalomuua huyo ama nani hao khawariji ni lile kundi ambalo lipo karibu zaidi na haki, lipo karibu zaidi, halikuwa kwenye haki 100%, lakini lipo karibu zaidi na haki litakalowaua hao khawariji. Na kundi hilo ni lile kundi ambalo liongozwa na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu warda. Fal hadithani, anasema hadithi mbili hizo wasarihani ambazo ziko wazi, fi anna alhaqa kana aqraba ila Ali radhiallahu anhu warda, kwamba haki ipo karibu zaidi kwa Ali radhiallahu ta'ala anhu warda. Fal hadithani, hadithi mbili, yunassani, zinaeleza ala anna aliyan kana aqraba lilhaqi min mukhalifihi fil jamal, Ali alikuwa kwenye haki zaidi kuliko wale walikuwa kinyume chake, walikuwa kinyume na yeye katika vita vya Jamal. Wakadhalika fi Siffin, katika Siffin hivyo hivyo. Walakin lam yusib alhaqa kullahu, Ali hakusibu haki yote, hakuwa 100% kwenye haki. Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam qala, tumekasema al-aqrabu ila al-haqi, liko karibu na haki, al-aula bil-haqi, bora zaidi kwenye haki. La annahu ala al-haqi kulli, halikuwa kwenye haki yote moja kwa moja. Walaysa hadha ta'nan fi Ali radhiallahu ta'ala anhu, hii sio kumtusi, sio kumuondoshea au sio kutia kasoro Ali katika hili. Si ta'na ni kwake, si tusi kwake, walakin libayani, ni kubainisha anna alladhina imtana'u anil musharakati fil fitna, kubainisha wale ambao walijizuia kushiriki katika ile fitna, humul ladhina kanu ala alhaqi kullihi, wale ndio ambao walikuwa katika haki wote. Fassalamatu li Ali radhiallahu ta'ala anhu kanat fil imsaki anil qitali, salama yake Ali ilikuwa ni pale kujizuia sasa kutoendelea kupigana na wale, ndio ikaja ile tahkim, hakuna haja kwenda kupigana nao. Walidhalika nadima Aliyu, kwa ajili hiyo alijuta Ali lamma raa, alipoona Talha katila, alipoona Talha ameshauliwa, Ali aliumia sana, alihuzunika sana. Waqala, akasema laitani mitu kabla 20 sana, laiti mimi ningekuwa nimekufa kabla siku 20, miaka 20 nyuma huko, kabla tukio limekuwa shafa zamani. Laitani mitu kabla 20 sana, laiti mimi ningekuwa nimekufa miaka 20 iliyopita kuliko kushuhudia kitendo cha Talha kufa. Na alikuwa upande ule yeye Talha, Zubair na Aisha, kafa kwa kule. Hii ilimuudhi sana, ilimuuma sana mpaka akathubutu kusema maneno hayo kutokana na hali ambayo imejitokeza. Walamma akhbara al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu Aliya billadhi hadatha fi Siffin, huyo al-Hasan alipo al-Hasan ibn Ali, walamma akhbara al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu Aliya billadhi hadatha fi Siffin qala wallahi ma dhanantu anna al-amra yasul ila dhalika. Alipompa taarifa Ali juu yale ambayo yamejitokeza katika maraka Siffin, akasema naapa kwa Allah. Ali akasema naapa kwa Allah, sikutarajia kabisa kama jambo utafikia katika hali kama hii, sikutarajia kabisa hivyo. Kwa hiyo kajuta katika hili. Tayib, wanadimu kulluhum ala almusharakati fi tilka almarik, na kwa kweli wale wote walioshiriki katika vita hivyo walijuta sana, walijuta sana. Walaqad athna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-Hasan, Muhammad sallama amemsifu Hasan ibn Ali ambaye ni mjukuu wake. Waqala, akasema inna ibni hadha sayyid, aka mwanangu huyu ni bwana kiongozi huyu, sayyid ni kiongozi huyu. Walaalla Allah, na huenda Allah ayusliha bihi baina taifatayn min almuslimina, huenda yeye akasuluhisha, akaunganisha, akapatanisha, yani Allah akapatanisha kupitia yeye Hassan baina ya makundi mawili ya Waislamu. Huenda yeye Hassan akapatanisha baina ya makundi mawili ya Waislamu. Ndugu zanguni, hadithi ya Msalama hii tutaona baadaye atafata Hassan kuelezewa namna gani hadithi hii imesibu kwake. Hawa watu ndio wanahitaji hasa katika zama za leo. Hassan alikuja kuunganisha na akapelekea hali kutulia zaidi kama ilivyokuwa mwanzo, wakati alipochukua nafasi yeye baada ya kuuliwa Ali ibn Abi Talib. Nini alikifanya tutakiona baadaye katika darasa yake inayofuata baada ya hii. Fa athna alayhi lisulhi, alimsifu yeye kwa sababu ya sulhu. Allah ataunganisha, sababu kubwa ni huyu Hasan. Walam yuthni ala Ali lilqitali, hakusifu juu ya Ali kwa mapambano, lakini alisifu kwa yule atakayekuja kuunganisha baina ya makundi mawili pale atakapokuwa mezana, kwa bwana Hasan. Wathanau ala Ali kana liqitalihi ahla Naharawan, na kusifu kwa Ali, kusifiwa kwa Ali ilikuwa ni kule Ali alipowapiga vita wale Naharawani Khawarij, hapo alisifiwa Ali. Faqad asaba alhaqa kullahu fi qitalihi, amesibu haki yote alipambana na wao al-Khawarij lil Khawarij. Faqad asaba alhaqa kullihi fi qitalihi lil Khawarij, amesibu kwenye haki kwa 100% alipopambana na wale Khawarij. Walidhalika lam yahzan ahadun ala qatlihim, hakuna yote aliyohuzunika kwa kuuliwa wa Khawarij. Bal fariha almuslimuna biqatli ahli Naharawan, Waislamu walifurahi sana kuuliwa hao watu wa Naharawan ambao walikuwa ni Khawarij. Wa Ali sajada lillahi shukran, na Ali alisujudu kwa ajili ya Allah kwa kushukuru. Lamma qatala ahla Naharawani, alipoua watu wa Naharawani. Walakinahu baka, lakini yeye alilia sana Ali lamma qatala ahla aljamali, alipopambana na watu wa Jamali akiwemo Aisha, Zubair na Talha. Wa hasna lamma qatala ahla Siffin, na alihuzunika sana alipoua watu wa Siffin, alihuzunika sana. Ama alipowapiga watu wa Naharawani hakuhuzunika sana. Huyu ndo Ali radhiallahu ta'ala anhu warda, na hivi ndivyo alivyokuwa katika nafasi yake na uongozi wake. Sasa namalizia Waislamu katika nukta hii. Miongoni mwa sababu ambazo wanapenyeza wale wanaosema sisi ni Shia, kitendo cha hivi vita baina Ali na Muawiya, wanasema sumu ndo ile ile, huyu amekuja kuidhihirisha tu, hao ndo wale wale wote. Kwa hiyo Muawiya, Uthman ibn Affan, Umari na Abubakari, wote hao ni jora moja, kwa sababu wamepokonya madaraka sahihi aliyokuwa pewa Saidina Ali, wakachukua wao. Huyu ni mwendelezo tu. Kwa hiyo wanawatukana maswahaba takriban wote. Aisha mama wa Waislamu wanatukanwa na wengine wote, na wanaona hawa si watu wa kheri, kiasi ambacho nafika pahala Shia kama hakuwa Shia amekuwa amtashayya. Kama alikuwa anaitwa Omar, jina lake lazima libadilishwe, hawezi kuitwa Omar kwa itikadi mbovu kwamba Omar siye, utaitwaje Omar wewe? Yaani wao kuna masahaba wachache ndio wanaokubali kuitwa Bilali, ni sahihi kabisa, Bilali anakubali, Abu Dharr al-Ghifari sawa sawa, lakini kumuita mtu Omar, Uthman, Abubakari kwa wao ni jambo baya kabisa.
Waislamu hawa ndio walivyo, na ukisikia Ahlus Sunna wal Jamaa ni Waislamu ambao hawataki kuyumbishwa na rai ya mtu yoyote zaidi ya kuangalia kwa umakini na usahihi mkubwa maelekezo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vinara wa hilo, walimu wetu na viongozi ni maimamu wakuu wanne: Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi pamoja na Imam Ahmad. Hao wote rahimahumullahu rahmatan wasia. Hao ndio msimamo wao, na hawa kila mmoja anasema sana dhidi ya ubaya wa mashia katika kuwatwani maswahaba. Na ikhtilafu yetu sisi na hao ni kubwa katika usul. Wao wanaamini kwamba utume unaendelea ingawa hautamki, lakini wanaamini hivyo kwa sababu wanaamini kwamba aliyepaswa kuchukua nafasi ya uongozi ni Ali, na Ali na wanaofuata wote ambao ni 12 wanasema hao ni maasum. Kwa hiyo ukisema mtu maasum, wewe na Kadiani tofauti gani? Maasum na utume unaendelea. Hivyo ndio wanavyoamini wao. Sasa leo Waislamu ambao wanasema sisi ni masuni, kwamba ni Ahlus Sunna wal Jamaa, inafika pahala anamsapoti huyu Shia na anamuona ni mwenziwa karibu zaidi, lakini anamchukia vibaya mno yule Suni mwenzie, eti anampa jina la Wahabi, huyu hafai, kadha wa kadha, maneno machafu sana naambiwa. Sasa wale wale wanatoka wanasema, jamani, hapana, tunakosea. Hivi baina ya Wahabi na Shia nani mbaya zaidi? Sijapata kuona Wahabi akimtukana sahaba, bali anamheshimu sana sahaba. Anayemtukana sahaba ni Shia. Kwa hivyo nani bora zaidi katika wawili hawa? Tuwe na akili, anaambia wenziwe tutambue, tutanabahi. Sivyo hivyo, sisi tupo karibu zaidi na hawa, kwa sababu hawa ndio wenzetu katika misingi ya dini yetu, itikadi, tuko pamoja. Alafu katika furui ndogo ndogo za chini hizi. Kwa nani anastahili kuwa karibu naye? Hakuna. Usidanganyike Muislamu, usiwachukie hao. Hao ni wenzio wa karibu zaidi, hao ndio wabaya zaidi, kwa sababu moja, mbili, tatu. Moja katika alama zao za ubaya ni kitendo cha kuwatwana na kuwatukana maswahaba, wakati kuwaheshimu maswahaba, kuwapenda maswahaba ni alama ya ukweli wa imani ya mtu. Akishindwa kulifanya hilo mtu, manake ana kasoro katika imani yake kubwa sana. Mtume salama anasema la yuhibbu al-ansara illa mu'min wala yubghidhuhum illa munafiq, hawapendi wa ansari maswahaba isipokuwa muumini, hawachukii isipokuwa mnafiki. Sasa msingi mkubwa wa Ahlus-Sunna jamani upi? Ni Qur'ani. Ikiwa Allah tabaraka wa taala maswahaba amewaeleza vizuri na amewasifu, si kwamba hawakukosea katika baadhi ya mambo, wamekosea, lakini wamesamehewa kwa nafasi yao na daraja waliokuwa nayo, lakini na wameahidiwa pepo. Mimi na wewe ndaingia vipi na kuweza kumtoa mtu kwenye pepo? Nina nafasi gani? Sikiza kauli tukufu ya Allah, Suratu Tauba aya nambari 100. Allah anasema was-sabiquna al-awwalun wal-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Allah anasema neno hayo. Nani wewe uingilie kati aya kama hizi? Watangulizi wa mwanzo miongoni mwa muhajirina, wakazi wa Maka walikwenda Madina, wal ansari, na wakazi wa Madina waliopokea watu kutoka Maka ansari, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hao, biihsanin, kwa wema. Hivyo hivyo kuna watu ambao walisilimu late, hakusilimu mwanzo, kwa kipindi cha hijra kile wao walikuwa bado kina Abu Sufiani, kina Muawiya na wengineo, lakini baadaye wakaja wakasilimu mbele ya Mtume sama, Mtume akiwa hai, na akaamini na wakafanya wakaishi Kiislamu na mpaka Mtume anakufa bado waumini. Hao wameingizwa ni maswahaba hao. Swahaba ni nani?
Swahaba yule aliyemuona Mtume, sikumuona peke yake, kamuamini na akamfuata kwenye imani ile. Mtume anakufa na yeye akabaki na imani ile ile. Huyu ni swahaba. Wote hawa Allah anasema radhiyallahu anhum, Allah amekuwa radhi nao. Jamani, hivi Allah akiwa shakuwa radhi na watu kama hawa, wewe unakuwa unakosa kuwa radhi nao, wewe nani? Yaani wewe uko juu ya Allah wewe? Wewe nani? Halafu wewe umuone mtu huyu ndo sahihi kuliko yule ambaye anawaheshimu maswahaba kweli? Radhiyallahu anhum waradu anhu, na wao wameridhia kwa Mola kwa alichokipata, kwa waliofanikiwa na Allah aliyewapa, wamekuwa radhi kabisa. Wa a'adda lahum jannat, na Allah ameandalia hawa maswahaba pepo tajri tahta al-anhar, chini yake inapita mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Allah anasema watakao milele. Nani hao? Al-ansar wal muhajirin walladhina tabauhum biihsani. Sasa unataka nini? Katika baya Ridwani masahaba takriban wote akiwemo huyo mnamlaani alikuwemo, Omari, Abubakari, Uthman, na Uthman alikuwa ametoka ametumwa Maka, lakini alikuwemo. Lakini Allah anasema laqad radiyallahu anil mu'minina idh bayunaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah ameyatambua kwenye moyo wao, ameyajua, amekuwa radhi nao na amejua alikuwa moyoni mwao kwamba hawa watu sahihi. Amekiri hilo Mola anayejua aliyekuwa ndani ya moyo, hujui. Fa anzala alaihim sakina wa athabahum fathan qariba, akawateremsha utulivu na akawapa ushindi. Haukuchelewa kutoka hapo. Sasa ikiwa Allah anasema hivi, wewe unasema kinyume chake, nani akamatwe? Nani afuatwe? Bali Mtume Muhammad sallama katika maisha yake mpaka anakufa, hao wote hakuna hata mmoja aliyemtwani kama akamwambia akamtoa katika, hakuna, wote walikuwa nao pamoja, na mpaka anazikwa Mtume sama wanazikwa nao karibu, Omar kazikwa pale, Bakari kazikwa pale. Sasa wewe nani? Hivi kweli Allah tabaraka wa taala akubali mtume wake azikwe mtu dhalimu na yeye na mtume pale pamoja kweli? Inakuwaje? Waislamu tutumie akili, tuwe makini sana, tusidanganywe. Hizi ni kasumba za Kiyahudi ambazo zimeingizwa kwa Waislamu na wanazitumia kweli kweli, na watu wanapata nguvu kama hii. Allah amesema amekuwa radhi na wao na amewaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito, watakaumo milele. Dhalika alfawzul adhim, hayo ni mafanikio makubwa sana. Huyu ni Allah, sio mimi. Kitabu ndio hichi. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanaikamata Qur'ani, halafu wanajenga msimamo baada ya Qur'ani kuitazama, sio msimamo kabla ya Qur'ani, la. Kwa yale yote ambayo yamejitokeza baina ya maswahaba kama wanadamu, naskutu anhu, sisi twanyamaza, hatuna hukumu. Allah ameshawasamehe waja wake kwa makosa waliofanya, lakini wana daraja kubwa sana. Tunasema khairukum qarni. Sasa unataka useme nini baadaye? Jambo la kushangaza, Waislamu leo wanatofautiana makundi mawili, wako wanaosapoti au na kuona watu muhimu na watu ambao wanasema hao si muhimu, eti tunazozana kwa kesi hii. Allah anasema fama lakum fil munafiqina fi'ataini, nyinyi kwa nini mmepigwa na nini nyie mpaka mnagawana makundi mawili kwa hawa wanafiki si hawa? Allah ameshawahukumia hivyo, basi hivyo nyinyi mnataka kuongoa ambao Allah ashakupotea. Yaani aya kama zashuka leo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, sisi tumeachiwa vizito viwili. Qur'an ndio msingi wa kwanza, msingi wa pili ni mafunzo sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukishikamana na hayo, Mtume anasema lan tadhillu abada, kamwe hatuwezi kupotea. Ya Rabbi, tupe nguvu kushikamana na Qur'an na Sunna, tufishe hali ya kuwa ukiwa radhi na sisi. Allahumma bilkitabi was sunna wal imani alkamili tawaffana wa anta radha anna, tawaffana wa anta radha anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.